Oya bro, kuna wakati umeshawahi kula demu ukasikia kuma iko smooth, kuma imenona, kuma iko so juicy, Na anatoa vitu thick milky ambayo inakufanya una feel tu utamu tu unconditionally, uncontrollably. Cheki, keti kitako na nakusihi tafadhali uweze kusikiza hii video hadi mwisho, kwa sababu hii video inahusu wanaume wengi sana. Wale wanaume ambao wanapenda kuwekelewa mimba. Wanaitwa sijui nani boys. Gen Z. My boys, young boys and young men, those who are aspiring to have wives, those who are having boyfriend, girlfriend. Hii video inawahusu sana because najua wanaume wengi mmewekewa mimba ambazo si zenu. Bila kukuwestia time, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika channel hii. Dalili za dem ambaye ako na mimba bila ya kupima, but hujaambiwa, na wewe mwanaume hutambui, haujui kuwa huyu mwanamke ako na mimba, ila anataka umudinye ndio akuje akuwekelee kuwa mimba ni yako. Bana, umedinya dem tu siku moja, haujasikia raha, hauja feel utamu, yani hauja enjoy hiyo kuma kwa muda, lakini ushaambiwa niko na mimba. Yani umedinya dem siku moja akapotea mwezi mzima, the following thing unasikia ni niko na mimba na hii mimba ni yako. Oya, iko wanaume wengi wamefall victim in the circumstances zenye hawaelewi. Niko hapa leo kukupatia signs ambazo utaweza jua kama huyo dem ambaye anakupanulia mguu leo saa hii ako na mimba, lakini hataki kukuambia ili aweze kukutrap ukuwe baba ya mtoto ambaye si wako. Oya, boy child. Hiyo ndio neno nilikuwa natafuta, boy child. Oya, usikue victim wa hawa wanawake. Wewe kula hiyo kitu na ujue ile siku ambayo umekula, note it down. Date, time, note it down so that you do not fall a victim of any woman. Don't get into a trap ya mwanamke eti niko na mimba. Number one sign ya mwanamke ambaye ako na mimba lakini haja kuelezea na hata kuambia ili anataka umwage ndani. Oya, kuma inakuwa softer and tastier. Kuma inakuwa soft and very tasty. Mazee, mwanamke ambaye ako na mimba kuma yake hukuwa tamu, kuma yake hukuwa smooth, kuma yake hukuwa tastier. Kama unadhani nakudanganya, basi nenda kadinye mwanamke ambaye ako na mimba leo saa hii, alafu udinye mwanamke ambaye hana mimba, uta feel the difference bro. Number 2, kuma inanona na inafura, inashika kuni poa. Wewe umedinya dem lakini una feel hii kuma iko very different. Kuma iko tastier, Kuma iko smooth, imefura, imenona na inakaba kuni yako videadly. Oya, kama huyo dem hakukuwa ametoa mimba, basi ako na mimba. I'm telling you for free. This is facts. These are facts. Huyo dem ako na mimba ama ametoa mimba recently. Oya. Number 3, rangi ya kuma ina change. Those are facts. Number 4, kuma inatoa thin milky discharge. Ndio nimekuambia kuna wakati unadinya dem lakini una feel tu dem, yani ile discharge ambayo anatoa iko very thick and milky. Mwanamke ambaye ako na mimba ukimdinya, ile cream ana produce, ile utoko ana produce, ile juice ambayo ana produce bro, iko very smooth, warm, tastier, sweet, yenye inakufanya wewe huwezi acha kudinya huyo dem. Itakufanya uendelee kusikia raha ya kudinya. Yaani itakufanya ukuwe unataka tu kudinya wanawake ambao wako na ball. Last but not least, hii nayo iko very open and ready for you to realize. Harufu ya mdomo ya mwanamke inanuka vibaya. Mwanamke ambaye ako na mimba, mdomo wake huanza kunuka. Mdomo wake hutoa harufu ambayo iko very different. Hata akisugua meno saa hii aingie kwa malazi, asubuhi anatoa harufu ambayo imeoza. I'm telling you. Ndio maana utapata mwanamke ambaye ana mimba akiamka asubuhi, kitu ya kwanza ni kuenda kusugua meno. Hata atakuwa anaamka mbele yako anasugua meno, because the smell that comes from her mouth is very faulty, very foul. I'm telling you. Hiyo ni dalili ya mwanamke ambaye ana mimba lakini hataki kukuambia. Kuna wale wanawake ambao wanaficha mimba, wewe umudinye tu. And especially wale wanawake ambao wanaficha mimba, mimba zao hazionekani. Anataka umudinye dogi ama anataka umudinye missionary ile ambayo anaketi, usiweze kumlalia, ndiposa umwage ndani. Baada ya mwezi mmoja niko na mimba. Hiyo mimba ni ile ambayo anaweza kuwa amekaa na hiyo mimba kama mwezi mmoja ama wiki mbili tatu, moja na nusu, akagundua, oh, niko na mimba. Hii mimba nitawekelea nani? Oh, John. Na huo wakati John anataka umudinye kabisa, anakutaka kabisa, anakutaka kabisa. Huyo dem anakutaka, anataka John, yani mpaka anakuambia kuja unidinye. Niko honi, niko na nyege. Ni wewe ninataka. Oya, sasa zile unaenda kumudinya. Unamwaga ndani, alafu anapotea mwezi. Saa zile unatafutwa tena, niko na mimba. Every time, every day, every minute ukidinya dem, weka record. Andika ile siku umemdinya na tarehe na time. Alafu utaweza kucalculate ile siku anakuambia kona mimba. You are able to calculate time and date. Lakini these are the signs to note. Okay? See you in my next video.